Jana tumeshuhudia mchezo wa fainali MLANDEGE dhidi ya Simba Sports Club, kwa maana bingwa mtetezi dhidi ya Simba Sports Club kutoka bara. Nini ambacho kilikuwa tofauti kwa MLANDEGE kilichofanya waweze kuibuka na ushindi mbele ya Simba Sports Club ambao mwanzoni alionekana kama favorite team?
Nikurudishe nyuma kidogo. Ukitazama hizi timu mbili jinsi ambavyo zilipita kuanzia kwenye hatua makundi, robo fainali, nusu fainali, unawashawishika kwamba kabla ya dakika 90 za jana Simba alipaswa labda kuwa bingwa. Kama unaambiwa ubeti, uweke nyumba, umweke mke wako na kitu kingine chochote hawezi kuweka.
Mke hawezi kuwekwa. Mimi siwezi kumweka mke wangu.
Wewe sio Jimmy Kindoki. Kwa hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu MLANDEGE alikuwa hajashinda mechi hata moja mpaka anafika fainali. Mechi ndani ya dakika 90, mechi nyingi zilikuwa ni sare pamoja na ushindi wa mikwaju ya penati.
Ndani ya dakika 90.
Lakini Simba yani timu yao ilikuwa na performance nzuri, walishinda mechi ambazo sio tu kwa kushinda, kwa ushindi ambao ni wa kushawishi. Na hata timu yao baadhi ya wachezaji, kwa maana uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia Ngoma kwenye mashindano haya alicheza vizuri, ukimwangalia Che Malone, nenda kwa Luis Miquissone, ingawa kucheza kwenye kiwango kile cha kwake, lakini alihusika kwenye mchango, nafikiri toa assist 3 na goli 1. Lakini nenda kwa Onana, alifunga goli zuri kwenye mchezo nafikiri kwa dhidi ya Singida, goli la faulo. Kwa hiyo Simba ilikuwa inaonekana ni timu ambayo inapewa nafasi kubwa kuelekea kwenye mchezo wa jana wa fainali. Lakini kilichotokea jana ilikuwa ni pigo la mshangao kwa sababu ya jinsi ambavyo MLANDEGE walikuja. Inaonekana mwalimu wao aliwastadi vizuri Simba, jinsi ambavyo wanacheza bila mpira na jinsi ambavyo wanacheza wakiwa na mpira, wana mpira mguuni. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kutengeneza mpango mkakati au tunasema game strategy au match strategy ambayo itakuwa inaakisi ubora wa Simba kipindi wana mpira mguuni na kipindi ambacho hawana mpira mguuni. Lakini kwa ujumla huo mpango mkakati, jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kuivunja vunja system ya Simba ya uchezaji, kwa sababu kila timu ina system yake, na ukiangalia system ya Simba mara nyingi wanapenda kucheza kwenye 4-2-3-1, ambao hiyo ni system of play. Na kwenye style of play Simba ni timu ambayo inapenda kucheza kwa kupiga pasi nyingi fupi fupi, yani tunazungumzia mtindo wa uchezaji. Kwa hiyo ni kama hivyo vitu viwili alivisoma, na kocha wa MLANDEGE Ramadhan Hassan alitengeneza huo mpango ambao kweli jana uliwapa matokeo, kwa sababu MLANDEGE nakumbuka baada ya kupata goli mapema tu, na hata goli ukiangalia walofunga sio kwamba ilikuwa ni bahati, ni uwezo wa wachezaji wa MLANDEGE jinsi ambavyo walipasiana mpira kabla Joseph akandwa nao hajafunga lile goli kwa kuwachukua takriban wachezaji wawili mpaka watatu wa Simba. Kwa Simba walikuwa wakianzisha mashambulizi, kulikuwa na takriban wachezaji 8 ambao walikuwa wanasogea kwenye maboksi mawili ili kuwataki MLANDEGE, kwa sababu MLANDEGE kuna muda walikuwa wanazuia kabisa kwenye low block, kwa maana ya kuwa na idadi kubwa ya wachezaji, kitu ambacho hata Benchika baada ya mechi alisema walikuwa wanazuia wengi wakiwa chini. Kwa hiyo ilifika kipindi Simba wakiwa wanashambulia, unaona walikuwa na wanatengeneza muundo wa 2-2-6, kwa tafsiri ya kwamba wachezaji wawili walikuwa ni ma center back kwenye mstari wa kwanza, Kazi pamoja na Che Malone, mbele yao alikuwepo Ngoma pamoja na Amis ambao hao ndo walikuwa wanacheza kama double pivot ya Simba. Alafu mstari wa tatu ulikuwa na wachezaji sita, kwa sababu Israeli Mwenda alikuwa anasogea juu, Kapombe alikuwa anasogea juu, kwenye half space Luis Miquissone alikuwa anasogea juu, Onana kwenye half space anasogea juu, Saido pamoja na Jean Baleke. Kwa nini Simba walikuwa wanafanya hivi? Kwa sababu kulikuwa hamna namna, ilibidi watengeneze namba nyingi au namba kubwa ya wachezaji kwenye eneo la mwisho la La kwao ambalo ndo safu ya ulinzi ya Mlandege kwa ajili ya kuwashambulia na kuona jinsi gani ambavyo wanapata goli. Kwa hiyo Mlandege bila mpira walikuwa kwenye 4-5-1. Simba wakiwa wanawashambulia Mlandege walikuwa kwenye 2-2-6. Kwa hiyo mshambuliaji mmoja wa Mlandege alikuwa anasimama mbele ya masenta back wawili wa Simba ambaye alikuwa ni Joseph Akandwa nao ambaye alikuwa anasimama mbele yao. Nyuma ya Akandwa nao kulikuwa na wachezaji 8 wa Simba ambao walikuwa wanaanza Amis pamoja na Ngoma. Kwa hiyo kwa tafsiri yake ilikuwa ni 9 dhidi ya 8 kwenye maboksi hayo mawili, kwa jinsi ambavyo nimekuelezea mabeki wawili na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo Simba wakati wanashambulia walikuwa wanaenda na watu 8. Mlandege wakati wanazuia walikuwa na watu 9. Kwa hiyo Simba wachezaji wao 8 au huo muundo wao wa watu 8 kuvunja muundo wa watu 9 wa Mlandege, kwa maana ya 4 jumlisha 5 ya Mlandege na 2 jumlisha 6 ya Simba. Kwa hiyo Simba kwenye 2 jumlisha 6 walishindwa kujibu maswali ya Mlandege kwenye 4 jumlisha 5 kwenye kuzuia. Kwa sababu gani? Mlandege wakati wanazuia bila mpira walihakikisha kwamba wanashinda matukio mengi. Kushinda mpira wa pili walijitahidi kukaba wakiwa kwa pamoja, tunaita collective play. Wana defend kwa collective play kwamba Musa kaa hapo, mchezaji mwingine kaa hapa, kimbia tuzibe nafasi, tucheze kwa kuwagusa miili Simba. Tukishindwa kufanya pressing kwenye line ya kwanza, tunarudi nyuma kwa ajili ya kufanya pressing ya pili, ya tatu mpaka kwenye low block. Na ndo jinsi ambavyo ilikuwa. Na Mlandege ulikuwa unaona Kapombe alikuwa akienda pembeni, Israel akienda pembeni, unawaona mafullback wa Mlandege walikuwa wanaenda kuhakikisha kwamba hazipigi cross nyingi ambazo zitakuwa na madhara. Lakini jinsi ambavyo walikuwa na deal na Saido, jinsi ambavyo walikuwa na deal na Miquissone, jinsi ambavyo walikuwa na deal na Onana, na bahati mbaya walikuwa kwenye block ya mwisho chini, walikuwa wampi nafasi Jean Baleke ya kuweza kuwa free kwenye kufunga.
Hapo ni kwamba Simba walikosa plan B.
Ya Simba walishindwa kujibu hayo maswali ya kuvunja muundo wa uzuiaji wa Mlandege wa 4-5-1, na ulikuwa uoni pasi yoyote ambayo sahihi ilikuwa inaweza kupigwa ya kuvunja zile block tatu, hasa hizi mbili ambazo zilikuwa na idadi kubwa ya wachezaji, iwe pembeni, iwe katikati, pembeni I mean kulia, pembeni kushoto, iwe katikati. Yaani kwenye hizo channel zote tatu, kulia, kushoto na katikati, Simba ulikuwa uoni pasi sahihi ambayo inaenda kwa Jean Baleke kuweza kupasia mpira nyavuni. Na ndio maana jana kukawa na debate kubwa sana, Chama mchezaji ambaye anaweza kakaa kwenye zoni ya 14 na akawa na vision ya kupiga pasi kwenda mbele ya uso wa Jean Baleke, kupiga pasi kwenye kuvunja half space, yani pasi inaweza ikapita kwenye beki wa kulia na yani beki wa kulia na wa katikati, beki wa kushoto na wa katikati. Ndio maana kama jana Chama alikumbukwa sana kwa sababu hakukuwa na creativity ya kutosha kwenye zoni ya 14, 15 na 16.
Tuzungumzie performance ya mtu kama Luis Jose Miquissone kwenye mchezo wa jana.
Unajua Miquissone ilikuwa hakucheza vizuri sana kwa 100% kwa sababu ya system ya timu jinsi ambavyo ilikuwa inacheza. Mlandege pembeni mwa uwanja walikuwa wanahakikisha kwamba mzuie Miquissone acheze mbali na eneo la 18, kwa sababu tembo hata akikonda vipi hawezi kuwa sungura. Kwa tafsiri ya kwamba bado Miquissone anaweza kufanya kitu chochote akiwa kwenye eneo la 18. Na ndo maana ulikuwa unaona mara nyingi wachezaji wa Mlandege walikuwa wamkabi kwa 1v1, mkabeni hata kwa 1 2v1, 3v1. Na ndo maana nilikuwa nakwambia Mlandege muda mwingi walikuwa wanacheza collective play, kwamba it's like a total football. Bila mpira kila mtu akimbie, bila mpira kila mtu azuie, bila mpira kila mtu akisha anashinda mpira wa pili na mipira ya juu.
Performance ya Babacar Sarr kutoka Senegal kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Babacar wakati anacheza mwanzo nilikuwa naona ni kama anataka kuleta kitu fulani, lakini mimi naweza kusema Simba sijui scouting timu yao, kwa sababu Babacar namuona tu ni sawa sawa na Kanuti, namuona ni sawa sawa na Mzamiru, namuona tu ni sawa sawa na Ngoma, kwa sababu walimsajili ili aende kuwa typical number 6, yani yule kiungo mgumu ambaye anaweza akatengeneza fensi ngumu Mbele ya mabeki wanne.
kama Aucho.
Kweli bila mpira unaona jinsi ambavyo anaingia chini, anafanya tackling, anaenda juu, anapambana kwenye matukio yote, ana intercept mipira, yani zile vurugu zote za kuzuia mbele ya mstari wa mabeki wanne. Sijaona hicho kitu. Kwa hiyo kwa tafsiri yake, kama hatoendelea kufanya hiyo kazi, Simba watakuwa wamekula hasara. Na ndo hapa naamini kwamba wachezaji wanaopatikana bure mara nyingi wanakuwa na changamoto.
Bwana, ogopa sana wachezaji wa bure.